Ikiwa ni siku nyingine tena njema kabisa, mpenzi mtazamaji wa SI News TZ, ni matumaini yangu kuwa ujambo. Karibu niweze kukujuza mengi yanayojiri duniani. Miongoni mwa yale tuliyonayo hii leo ni pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonyesha matumaini lakini yenye tahadhari juu ya uwezekano wa kufikiwa makubaliano ya kuachiwa kwa mateka wanaoshikiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas. Tutaangalia hali ilivyo katika hospitali ya Al-Shifa ambapo inaripotiwa kuwa mpaka sasa hospitali hiyo imesitisha huduma na huenda wagonjwa wengi zaidi wakapoteza maisha. Ikulu ya Urusi imesema ripoti iliyochapishwa na gazeti la The Washington Post la Marekani kuwa afisa wa kijeshi wa Ukraine aliratibu mashambulizi kwenye mabomba ya Nord Stream ya Urusi ni ya kushtusha. Na China imetoa wito kwa Marekani kuzingatia zaidi mambo kadhaa yenye utata kabla ya mkutano kati ya Rais Xi Jinping na Joe Biden. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho taarifa hii. Kumbuka kuwa taarifa zetu unaweza kuzipata kupitia application yetu ya SI News App na kupitia tovuti yetu ni SI News TZ. Tel Aviv. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonyesha matumaini lakini yenye tahadhari juu ya uwezekano wa kufikiwa makubaliano ya kuachiwa kwa mateka wanaoshikiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas. Netanyahu aliyesema hayo kwenye mahojiano na kituo cha utangazaji cha NBC nchini Marekani kwamba kuna uwezekano wa kufikiwa makubaliano, lakini akasema hatapenda kuzungumzia hilo kwa kina. Alisema ikiwa makubaliano hayo yatafikiwa itakuwa ni matokeo ya shinikizo la kijeshi, kwa kuwa pengine ndilo linaloweza kupelekea kufikiwa kwa makubaliano, na kuongeza kuwa mashambulizi ya kijeshi ya ardhini katika ukanda wa Gaza ndiyo yaliyochochea hatua za kuanzisha mazungumzo. Jerusalem. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limeonya kwamba bohari yake ya mafuta imekauka na huenda wakalazimika kusimamisha shughuli zake ndani ya saa 48. Mkuu wa shirika hilo Thomas White aliandika kupitia ukurasa wake wa X kwamba operesheni za kiutu huko Gaza huenda zikasimama ndani ya kipindi hicho kwa kuwa hakuna mafuta yanayoruhusiwa kuingizwa Gaza. Ameongeza kuwa UNRWA imekuwa ikitumia mafuta kutoka katika hifadhi yake, lakini nako yamekwisha na hakuna mafuta yanayoruhusiwa kuingia Gaza tangu Oktoba 7 wakati Hamas walipofanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Israel. Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas pia ilisema mapema Jumatatu kwamba hospitali zote kaskazini mwa Gaza hazifanyi kazi tena kutokana na uhaba wa mafuta. Katika hatua nyingine, Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito kwa Israel wa kuilinda hospitali ya Al-Shifa katika ukanda wa Gaza, wakati shirika la afya ulimwenguni WHO likisema hospitali hiyo haifanyi kazi tena. Wafanyakazi katika hospitali hiyo wamedai kuzingirwa baada ya kituo hicho kushambuliwa mara kadhaa kwa mabomu na kuongeza kuwa Israel inawapiga risasi watu wanaotoka nje ya jengo hilo. Hata hivyo, Israel imekanusha madai hayo ikisema Hamas inatumia mtandao wa mahandaki chini ya hospitali hiyo, ingawa haijatoa ushahidi wowote kuhusiana na hilo. Wakati hayo yakiripotiwa, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema kuwa linaendelea na msako mkali kwenye viunga vya kambi ya wakimbizi ya Al-Shati ndani ya Gaza City. IDF ilisema vikosi vyake vilikuwa vikilenga miundombinu ya kigaidi iliyoko katika taasisi za serikali kuu katikati mwa raia, zikiwemo shule, vyuo vikuu, misikiti na makazi ya magaidi. Aidha, taarifa ya jeshi hilo iliyotolewa kupitia mtandao wa Telegram imesema wanajeshi wake waliingia kwenye makazi ya mwanachama wa ngazi ya juu wa kundi la Islamic Jihad na kukuta idadi kubwa ya silaha kwenye chumba cha watoto. Islamic Jihad ni kundi dogo la wanamgambo linalofanya operesheni zake huko Gaza na lenye mafungamano na Hamas. Marekani, Umoja wa Ulaya na serikali nyingine zinahitaja Hamas kama shirika la kigaidi. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayoongozwa na Hamas, zaidi ya Wapalestina 11,000 wameuawa tangu vita kuanza. Hapo jana, jamaa za watu waliochukuliwa mateka na kundi la Hamas wakati wa mashambulizi ya Oktoba 7 dhidi ya Israel walikusanyika mjini Jerusalem kuutaka Umoja wa Mataifa kushinikiza juu ya kuachiliwa huru. Waandamanaji walibeba picha za wapendwa wao ambao mpaka sasa wanashikiliwa huko Gaza. Wakati huo huo, pia Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani imesema zaidi ya raia wake 290 wamefanikiwa kuondoka Gaza kupitia kivuko cha Rafah kuingia Misri. Msemaji wa wizara hiyo mjini Berlin alisema kuwa takriban raia 400 wa Ujerumani bado wako katika maeneo ya Palestina ukiwemo Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israel. Jerusalem. Dr. Muhammad Abu Salmia, meneja wa hospitali muhimu ya Al-Shifa mjini Gaza, aliliambia shirika la habari la BBC kuwa watu 32 wamefariki katika siku za hivi karibuni. Watoto watatu waliozaliwa kabla ya wakati wao na watu 7 walikuwa wamefariki kutokana na ukosefu wa oksijeni, alisema.
Wagonjwa wengine kadhaa wanaohitaji tiba ya figo ya dialysis kwa dharura wanatarajiwa kufariki katika siku chache zijazo, kwani matibabu hayapatikani tena, alisema. Hospitali inakaribia kukosa mafuta na rasilimali nyingine ili kuendelea kufanya kazi, huku watoto wachanga waliozaliwa kabla ya muda wakiwa wametolewa nje ya vifaa maalum vya kuwatunza, yani incubators, ambavyo havifanyi kazi tena. Kuna zaidi ya wagonjwa 600 waliojeruhiwa pia. Aliulizwa daktari iwapo jeshi la Israel lilikuwa na mawasiliano yoyote kuhusiana na kuwahamisha wagonjwa au watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Israel imesema kuwa imetuma mafuta karibu na hospitali na rasilimali nyingine, lakini daktari alisema hapana, hawajafika. Badala yake tuliwasiliana nao, lakini mpaka sasa hatujapata majibu. Kuna mazungumzo kuhusu kuwahamisha watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, lakini mpaka sasa hakuna kilichofanyika. Abu Selimia alisema hospitali hiyo pia imewasiliana na shirika la Msalaba Mwekundu ili kujaribu kuratibu mazishi ya miili hiyo ambayo ilikuwa takriban 150 katika hospitali, lakini iliambiwa kwamba kwa sasa haiwezekani.
Kabla tujaendelea, ni kukumbushe kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu.
Tukisalia hapo hapo kuangazia hali ilivyo katika hospitali ya Al-Shifa. Hospitali kuu ya Gaza ya Al-Shifa imezingirwa na mizinga. Nikinukuu taarifa iliyotolewa na shirika la habari ya BBC inasema, katika nusu saa iliyopita nilipiga simu kwa mtu fulani ndani ya hospitali ya Al-Shifa. Alisema hali ya wasiwasi katika hospitali hiyo bado ni ile ile na kwamba alisikia milipuko michache na makabiliano ya risasi usiku kucha. Pia aliniambia mizinga imezingira hospitali kutoka pande zote na kwamba kuingia na kutoka hospitalini haiwezekani. Hata kuhama kutoka jengo moja hadi jingine ndani ya ua wa hospitali yenyewe ni hatari kubwa. Alisema watu wamekufa hospitalini hapo kwa sababu hakuna umeme, hakuna maji wala dawa za kutosha. Jana Mark Regev, mshauri mkuu wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, alisema jaribio la jeshi la Israel IDF kupeleka lita 300 za mafuta katika hospitali ya Al-Shifa siku ya Jumapili lilishindwa kwa sababu Hamas walikataa kukubali, jambo ambalo Hamas ililikanusha. Israel imeishtumu Hamas kutumia hospitali ya Al-Shifa kama kituo cha kijeshi, jambo ambalo kundi hilo limekanusha pia. Nimekuwa hospitalini mara kadhaa, nilizaliwa huko, mwanangu alizaliwa huko. Katika miezi miwili iliyopita, maisha ya mama yangu alikuwa ndani ya kituo cha kusafisha figo na nilikuwa nikimtembelea kila siku. Ni vigumu sana kuthibitisha kinachoendelea kwa macho yangu. Sijaona uwezo wowote wa kijeshi ndani ya majengo ya hospitali. Tunapatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, Facebook, X na Instagram kwa jina la SI News TZ. Tel Aviv. Mshauri mkuu wa waziri mkuu wa Israel Mark Regev amedai kuwa Hamas ndiyo ya kulaumiwa kwa kugeuza hospitali ya Al-Shifa kubwa zaidi huko Gaza kuwa eneo la vita. Katika mazungumzo na shirika la habari la BBC alisema Hamas ilijenga kimakusudi miundombinu ya kijeshi chini ya hospitali hiyo na imewatumia watoto kukinga mashine zake za kivita. Hamas na maafisa wa hospitali hiyo pia wamekataa mara kwa mara madai hayo yanayohalalisha mashambulizi ya Israel karibu na hospitali za ukanda huo. Regev alidai kuwa Israel haikujadili kulenga hospitali. Alisema Hamas walitaka picha zionyeshe shida na hawakuwa tayari kukubali suluhisho la mafuta ili hospitali ziendelee kufanya kazi. Moscow. Ikulu ya Urusi imesema ripoti iliyochapishwa na gazeti la Washington Post la Marekani kuwa afisa wa kijeshi wa Ukraine aliratibu mashambulizi kwenye mabomba ya Nord Stream ya Urusi ni ya kushtusha. Washington Post iliripoti kwamba afisa huyo mwandamizi wa kijeshi wa Ukraine Roman Chervinsky alipokea maagizo kutoka kwa maafisa wa ngazi ya juu wa Ukraine ambao ulipoti kwa mkuu wa jeshi Jenerali Valery Zaluzhny. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema taarifa za Ukraine kuhusika na hujuma hizo za kigaidi zinazidi kuongezeka katika ripoti za uchunguzi wa vyombo vya habari. Amesema hiyo ni dalili ya kutia wasiwasi sio tu kwa upande wao bali pia kwa mataifa ya Magharibi. Beijing. China imeitolea mwito Marekani kuzingatia zaidi mambo kadhaa yenye utata kabla ya mkutano wa Rais Xi Jinping na Rais wa Marekani Joe Biden. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Mao Ning amesema mjini Beijing kwamba Marekani inapaswa kuheshimu wasiwasi halali unaoonyeshwa na China na haki za watu wake kujiendeleza badala ya kuzingatia namna ya kuvuruga maslahi ya China. Ushindani wa mataifa makubwa hauendani na mwelekeo wa nyakati hizi na hauwezi kutatua matatizo ya Marekani au changamoto zinazoukabili ulimwengu. China haiogopi ushindani, ila tunachokipinga ni kuelekeza uhusiano kati ya China na Marekani kwenye maeneo ya ushindani. Linapokuja suala la Wasiwasi, Marekani inapaswa kuheshimu kwa dhati wasiwasi wa China na haki halali za maendeleo badala ya kusisitiza tu masuala yake huku ikiathiri maslahi ya China, alisema Mao Ning, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China. China imesema inatumai kwamba Marekani haitaki vita baridi ama mzozo na watu wa China na badala yake itarejesha uhusiano mzuri baina yao, wakati Rais Xi Jinping na Joe Biden wakitarajiwa kukutana ana kwa ana pembezoni mwa mkutano wa kilele wa ushirikiano wa mataifa ya Asia na Pacific APEC siku ya Jumatano.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, tukutane muda na wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Asante.